Na ni wa Ujerumani ndio wamezidi. Chatterbox, thank you. Tausi mambo. Wa huku ndio wamezidi. Hawa wa Ujerumani ni nini wa huku guys? Ni nini wa huku? US wako na Kapunye. US nao wako na Kapunye. Kapunye ndiye angefaa kuko Ujerumani si? Imagine Kapunye angekuwa Ujerumani si angekuwa ameshtaki kila siku. Nimeona pia anashtaki sijui ndoa ya nani. Sijui ni ya makaratasi. Guys, kwa nini hao watu wako invested kwa ndoa za watu? Mtu kama alinini na makaratasi, hizo vitu zinatendekaga. Personally, I know someone mwenye alikaga na mzungu akamlipa $20,000, wakakaa na yeye, kila mtu ako na chali yake, wakakaa na yeye, after some time akapewa papers. Mkisii kwanza. People do that, I think. Ni ndoa ya mtaratara ndio imemulikwa na nani ama anataka bwana ya mtaratara. Unajua Kapunye naye anatakaga, si anasemanga anatakaga wa baba wakubwa. Eh? Unakuja kubragi ati unastaki mtu ati ndoa yake ni ya sijui nini. Ni fake. Guy. Kapunye, wewe ndio unafaa kukuja Ujerumani. Tabia zako ni za Wakenya Ujerumani, si wa US. Wa US wako busy working. Ukiwa con, nipatie na napewa check Friday. Nipatie 300 ui, twin wangu mmoja ageuki. Sahii hata kutombwa hujaitombwa. Ati unasema twin ageuki kwa tumbo. Ukikon wanawake vulnerable. Ukikon watu vulnerable hapa kwa TikTok. Kuna time wale watu wenye ni wanyonge ndio target yako. Ndio uende kwanza una make sure umeokota siri zao ndio unawaanza. That is how you operate. Hivyo ndivyo una operate. Eh? Tena historia nini sina muuma. Guys, acheni ni nini Emashiro wanichukue next. Bu. Babes. Wacha nichukue next.
Babe, unatakaje?
Niache ku waste time na huyo mkundu ni focus.
Eh, unataka kucheza?
Eh, wamebakisha 2 minutes. Acha.
Okay, acha come back nicheze. That's okay.
Eh, nichukue next bu, nichukue next. Nakuona nawaona.
Aya, wacha nishuke babe.
Okay, my love. Take care.
Oh, I'll see you later.
Love Later.
Ah, love you. Napeleka madhe mahali, wacha nitakuona baadaye.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Miwa, lazima nitajwe tena. Lazima unitaje. Juu unajua mimi nitajibu upate yako ka attention kenye unatafuta. Saa hii sasa umefika mahali unasema sijui nilisema na kuja na ndoa yako. Ati kuja usengenye, kuja unisengenye na bwanangu na like what? Mikebe, you have no marriage to talk about, to be discussed anywhere. Hakuna gani ya kuongelelea. And even if you had one, siwezi kaa hapa nianze kuongelelea nini ndoa yako unless you touch on mine. Ukisikia anywhere mali natusiwa, unabeba hizo clips unaenda unaposti kwa page yako. Hiyo ndio kazi unafanya. Hizo ndio vitu nafanya. Kwanza ningekuwa D Cruz nabeba hizi nini clips zenye unaita nini sasa, uzitume vizuri kwa hiyo kazi yake. Hizi clips zenye anaita mtoto wa Swale mara sijui Amafro, hata kuna ingine anakuaga naye anasema atapea mtoto wa wenyewe drugs. Na mwingine akufe cancer. Guys, mshaisikiza Mikebe vizuri vitu zenye hiyo uongea hizo sasa ndio zinafaa zitumwe anonymous.
You know you have nothing to nini. Me, I have nothing to lose. Utatuma, utatuma, utatuma hapa kwangu. Eh? Lakini we kuna place yenye zitatumwa. Unakuja kushindana na watu hapa TikTok. Nakwambia kama unajiamini, don't come here and say I reported her. Na hautaki hata nijue ni wewe. Hautaki nijue ni wewe. Unajua kabisa unataka tuende na wewe kotini. Kwa nini usinini nijue ni wewe ndio nikienda nijue najibu nini? Yaani una report for fun. Kwani how bitter is your life? How bitter are you? Because you didn't report with any intention to get justice. You just reported so that ndio niandamwe, waangalie my activities. They have done all that na wakanitumia barua wakaniambia they haven't found anything, na wakakuambia tafuta lawyer, pelekana mbele. Something you can never do. If you can do it, do it now. I'm waiting. Duanzi wewe, duanzi mkubwa. Wewe si ulikuwa unataka kupeleka T9 kotini? Uliniambia bwanaka alikwambia umuondolee ujinga karibu na yeye, ujinga ya TikTok. Umuondolee ujinga. Si ulikuwa unataka kumpeleka kotini? Si ulikuwa unataka kumshtaki? Ukiniambia unajua bwanaka anasikiza, mwambie sijui nini, usimwache, fanya hivi, fanya hivi. Si alikwambia nini? He cannot support you. Hata nikikupata nikuweke ngoto, ngumi ya mgongo, hakuna mali atakusupport. And you know it. Kwa sababu ulienda kumwambia ameanikwa yeye. Ndio aone need ya kushtaki T9. Akakwambia muondolee ujinga. Go get rest, go sleep. Wacha kushindana na sisi. Usishindane na sisi. Enda peana kuma. Toka TikTok 24/7 takataka. Ai. Catalina, thank you. Eh? Mimi ni bully. Nakubali, you can't step on me. Nikuache uende. Tunapelekana na ishagi rahisi. Lakini wewe bullying yako umefocus kwa watoto. Eh? Swaleni alikunyima watoto. Swende Kenya akudinye, uone kama mimba itaingia. Enda ukadinywe na Swale, juezi shindia baby Aziz all the time. Hautoi mtoto wa wenyewe kwa mdomo bana. All the time utoi huyo mtoto kwa mdomo. Huh? We mwenye niko na recording ukisema utapea mtoto wa nani maunga kwa nini? Kwa Banoff. Mtoto wa T9, si ati T9 ni angel, hata akipewa sijali. But this is you, this is the way you talk. Kwani hata ukimpea nitashtuka? Haiwezi nishtua, but you are on record saying it. These are the clips sasa De Cruz anafaa sasa azitume. Judy Cruz ndiye ameaccuseiwa guys. Mi sina muda. Hata wakati Nyakali nipeleka kotini yenye mnasema, oh, naona mnachemsha mikundu kwa comment section. Ni time yake, tit for tat. Hata Nyako mwenyewe ended up paying my lawyer. Nyako alinipeleka kotini and I was told within 3 months I counter sue Nyako. I didn't do that. Sina huo muda. Sina. Ningetaka ningemcounter sue na angelipa damages. I didn't do that. I didn't. Guys, sijui ni nini mbaya na Wakenya wa Ujerumani. I did not do it. Walishtakigi Nyako. Nyaka anaweza onyesha barua hata moja mimi nishaimshtaki ama nikapiga simu polisi. Anaweza onyesha. But bring it on. Bring the fuck on. De Cruz. De Cruz. Nimesema hivi. If you want a clip mali anasema atapea mtoto wa mtu maunga, come to me. Sasa unafaa kuzituma vizuri. Address ya mali anafanya nitakwambia, nitakupatia. I will give you. Majina yake kamili nitakupea. Sasa utume ndiye akikuaccuse na kuaccuse vizuri.
You're accusing someone I'm not even like mimi na Cruz guys kwa hata hello hello we've never. Ni hapa hapa na nampenda Di Cruz anakwaga vibe. Mumpenda tu hivyo hivyo. Mtoto wetu. Sasa yeye ndiye anamdrag anasema Di Cruz alipiga kazini. Ati akasema ati I'm calling to report ati sijui huyo Mikebe sijui alibully my cousin Winfrida. Guys, kama hakuna content weka music. Sahii kama hakuna content ni kutusi mtoto wa Swale 24/7.
Uninyunyizie maji. Unakaa vizuri na hiyo dera. Hebu simama nikuone.
Nduta mambo, sema bu.
Hi my love, how are you? Eh, tunakaa vizuri. I love that orange.
Coach, coach, kila mtu aende. Mimi nangoja hiyo barua yake nijue najibu nini.
Hebu simama mimi nione dera.
Mwanamke anajigonga. Alishinda akikupoka hapa huko imjibu. Na hivyo ndivyo alizima.
Hebu simama nione dera wada. Mimi nimechoka. Hebu simama nione dera. Babe, simama seriously.
Yawa.
Eh.
Baby.
Hey.
Najua unataka kunita, unataka kunikalm down.
Hey.
I know why you are here.
Hey. Hey. Hey my boo.
I exactly know why you are here. Hi Lucy, mambo. Uko poa? Niambie. Niambie umepanda kufanya nini? Tell me why you're here. Babe, niambie unafanya nini hapa? Haki ya watu guys. If you really have peace of mind, hakuna vile hata utakumbuka like hii time. Anyway, she has too much time.
Eh. Kwani tumerudi kwa vita na vile tulikuwa tumeanza kuglow
Babe, mimi nimeshariwa live.
na kuelewa. I got you.
Nimeshariwa live na venye kenye nimesikiza mpaka nasikia story ya sijui nimesema naleta sijui nakuja kuongelelea ndoa yake. Nashanga ndoa gani guys? Mi hata nikiwa na yeye nilikuwaga close na yeye, lakini she never look like anyone who has any life, yani hata ile kidogo. Eh?
Babe,
Hakuwaga ananikalia ni kama mtu mwenye sijui kama mnaelewa kenye namaanisha. Sio ana niningi analewaga all the time, hata analala kwa live. Anangorota kwa live akiwa kwa live TikTok.
na unajua hivi hivi ndio alikuwa anataka. If you don't know.
Babe, si ni leo tu, si ni leo tu. Si ni leo tu. Na unajua kwa nini nimefanya hivyo mpaka nikiweka hiyo barua? Kwa sababu amesema anaenda kwa lawyer. So sana nataka tupelekane. Yani I'm giving it to her so that tuende na yeye vile anataka.
Yeah.
Knowing very well that she can never. Wacha kwanza hata niseme hivyo mbele ya watu wote. Ndio wabaki wakikudai kama ulishanipeleka mbele. Anytime namuona muulize amenipeleka kwa lawyer, nimepata barua. Imagine anadanganya ati niliona kiparako triggered kwa sababu ya ile barua nilimtumia. Bitch, sit down. Barua ulituma ni hiyo, haijaandikwa nani versus nani. It's very clear that you reported anonymous. You didn't even want to be known. And for what? Just because you're going through something, you're frustrated and you want to extend your pain to me. Eh?
Anyway,
Aki, nilionyesha Kala akaniambia rusha hiyo kitu kwa dustbin. Mtu akitaka kupeleka kotini si anakutumia nani fulani versus nani. Hivyo tu.
wachana na hizi vitu babe, zitaanza kukudrain tena.
Koti ni ya watu. Eh?
You've been doing so good, you've been so peaceful, you've been doing so well. Mi naweza tu kukuambia I know you are human and you needed to say this, but don't put it to heart, you know?
You've been okay, like mi siwezi taka urudi kwa zile vitu za kijinga.
Kabisa haki, I don't talk about these people at all.
I know. Taki urudi kwa vitu za kijinga tena. Just be you and you and by the way, baby, you've been so peaceful. Laki mpaka hata juzi, by the way.
Na hata bu nakumbuka venye hii takataka ilijitoa hapa. See, you remember how she left here? Alitoka hapa aanze kufanya tap tap.
Unajua hata juzi ndio nilikuwa nataka kukwambia, hey, yani there's just a way that there's too much peace.
Guys, sikumkosea mimi kuongea na Beauty. Kuongea tu na Beauty anitengeneze poster. Hiyo tu mpaka nikachukua screenshot nikamuonyesha venye mimi na Beauty hatuongeagi apart from hiyo time ya poster.
Yeah, wachana na nini? Wachana na hizi vitu. Babe, ignore, wachana na hizi vitu. And that is why I'm telling you this is what they wanted.
Na wakati unajua wakati huo nilimuona nikamwambia stop meeting TikTokers. Aliniambia ah, mi naye nilikuwa nakaa vile nataka, hata alinipata sijaoga sijafanya nini vitu kama hizo. Akaniambia kweli nilikuwa nakaa vile nataka, na akaniambia mi I don't care. Hiyo story ikaisha. Baadaye akakuja kuirudisha akakuwa victim.
Eh, ni mo kabisa. Si ati kumove on peke yake and she's doing so well. Babe, you don't have to go to back to this shit because these things will drain you for nothing. Kaa tu hivyo, wachana na hizi vitu. Au watu wanataka kukupandisha.
Ati wanataka kunipanikisha nani matiti ya king'oi mimi.
Yeah, wachana na hizo nini.
Mi nakaa mtu wa kupanic mimi. Guy, nakukalia ni kama naweza panic.
Wachana na hizo vitu.
Ningekuwa mtu wa kupanic unafikiria ningekuja kuiongelelea hapa?
Wachana na hizo vitu.
Nataka kumwambia ache ujinga kudanganya watu. Imagine akijigonga kifua ati anataka sasa ogopwe. Na ndio hiyo anonymous hapo nimewawekea guys. Ndio hiyo anonymous nimewawekea. Hakuna mahali amesema hata ni yeye na hawezi guys.
Yeah.
Wakati alikuwa na kitu ya kustaki hata T9, alienda kuambia bwanake akamwambia muondolee ujinga.
Babe, wachana na hizo vitu.
Lawyer kuandikiwa barua peke yake mnafikiria ni pesa ngapi? Niuliza, I tried it with Okari. I never again. Juu kesi ya Okari nayo ilikuwa ujinga. Lakini hii si ukuje kama Nyako. Nyako alienda akasema JB versus Roslyn versus. Na hiyo ndio time nilijuaga hata miaka alibadilisha na jita ati alizaliwa 1988. Kwa kama yeye unaenda kotini una swear before the judge, unasema yeye alinifanyia hivi na hivi na hivi. Nipate barua imeandikwa Margaret Chietha versus mimi. Hivyo tu. Hi Sheri Sheri, mambo bu. Thank you. Hivyo tu.
Babe, wachana na hizi vitu.
Alafu kuja uambia maduanzi wenzako kina huyo shoga na kaaga pale anaitwa nani? Anaitwa nani huyo kijana? Uende uambie basi wewe ni konki. Umemanage kunishtaki. Hivyo ndivyo nataka.
Babe, sisi wote tuko majuu, mtu asikwambie chochote.
Nilisikia hata V8 akianalyze akicheka akisema hey, dawa yake Brighton. Ubambe kina Brighton washenzi, wajinga.
Ati dawa ya nani? Dawa ya nani? Hebu
Si dawa yangu, ajigonga semeheni dawa yangu.
ngoja. Ah,
Brina, huyu ni Brina mmoja.
hata nimechoka.
Eh?
Hata nimechoka. Anyway, babe, be you. You've been doing so well.
Lakini babe, baadaye ukipata tukikanyaga unini hiyo clip nimesema nitumiwe, si kusikiza yote. Baadaye nikimaliza kucheza tunaenda nalo kidogo leo tu babe. Sitapita leo.
Yeah. But don't dwell on it, you know.
Lakini unajua kuignore. Unajua alikupokigi sana na ukamnyamazia. Mi unajua sipendagi uongo, ndio unitrigger. And then the fact that watu wanampongeza wanafikiria ati sijui amefanya hizo vitu zote anaongelelea.
Mimi udanganya, useme ukweli, whatever works for you.
Eh? Hi honeymoon.
Mimi unajua, wacha nikwambie one thing I know.
Watu wanampongeza na hiyo ndio kitu wanataka. She wants to feel good.
Si ni sawa if it makes them happy, well. That is why I usually tell you, like mtu akitaka kusema kitu yako,
Ati V8 anaanalyze anasema sawa nini V8 una analyze what do you know about Germany? Kwanza V8 alikuwa anaongea akisema ati sijui ni nini ni barua ya tax.
Viet kwani yuko bado?
Ati ametumia barua ya tax. Ati V8 Nyaka alishaga kitambo, hakuna cha sijui kuja hapo kujaribu kujifanya.
Alirudi? V8 alirudi?
Ati ulinionanga nikistaki Nyako.
Si walisema V8 alikuwa ushago, alisharudi?
Mi hata sijui.
Ah.
Jana ndio namsikiza anasema ati ametumiwa barua ya tax.
Wewe.
Ametumiwa barua ya tax.
Atu umetumia barua ya tax?
Waende kazini, waache sisi tuombe. Sikia V8. Waende kazini, waache sisi tuombe. V8, kuna gifta wako ni gift hata mmoja. Kuna gifta wako ni gift hata mmoja. Unasema tuende kazini na mimi nimeishi Kenya nikidrive as a single mother watoto wangu kwa private school tena wawili. Eh?
Ah, ah.
Nikijilipia bills na sikuwaga nafanya tap tap.
Mimi kitu nifurahisha ni entitlement watu wanakuanga nayo.
Si mnatumianga excuse ya nini ya kubeg yani.
Ati babe, kitu nifurahisha ni entitlement watu wanakuanga nayo ati hao ndio wanafaa kupewa, wengine hawafai kupewa. Like
Jamani, ni kama kila mtu ako Kenya anabeg.
nothing makes sense.
Mi VH, mimi nilikuwaga nauza manguo na nilianziaga kwa kibanda. Kwa kibanda mahali vumbi inajaa kwa mapua because I remembered mimi ni mama, I've become a single mother. Hakuna mwenye anaenda kunilipia bills, hakuna. Una downgrade alafu unakanyaga unatia bidii. Kwani nyinyi tu ndio mnaishi Kenya, mko entitled kuomba na ni nini? By the way, hebu niongee hii, tunaongea juju. Kwa nini watu wanapiga Rachel Otuoma vita guys? Si Rachel anafaa kunini kutomba mtu yeyote anataka kama? Na ni nini mbaya na bwanake? Shida iko wapi? Rachel kama ni mdomo ile yake, Rachel guys anakuanga na mdomo. Rachel ni mtu kwa Wakisii tunaitaga nyagetiara. Kwa Wajaluo I think anaitwa Lelo. Hivi mnataka kuniambia V8 nyinyi ndio mmeona Rachel vile ako na kiherere, huyo mwanaume mwenye wana date na yeye hajajua ako na hiyo kiherere akafall kwa hiyo kiherere. Si Rachel akipelekana na Kapunye ilikuwa hapa TikTok. Ni nani ajui Rachel guys? Hii tabia ya kuanalyze bwanake ni gani hii? Kumwanalyze maisha yake ni gani? Ati ataachwa, mtaona ataachwa. Guy. Sio mwanaume ameona tabia za Rachel zote. Tektotar, akijiita Tektotar. Kafufue bwanako kwanza. Tafuta kaburi ya bwanako. Si Rachel tumemwona hapa venye amepeleka Kapunye mbio mbio. What makes you think huyu mwanaume sahi akiwa kando yake ndio anamsoma? Because for all I know Rachel hajai kuwa mtu wa kuficha tabia yake, akuje kujifanya oh mi ni baby girl, oh I don't shout, I don't. Akikosana na mtu wanapelekana. Kwanza hakuna kitu poa kama Rachel kukutana na mwanaume mwenye anajua who she is, that she doesn't have to pretend. Guys, hii wanawake wanachamba bwanake, wanamzoom in out, hii ni gani? Guy, ama nimeanza kukua mature babe, apart from kujibu takataka. Babe, unajua mi ni bully, mimi ni kuchange, nimechange. Mi ni kuchange, nimechange. Unajua? Ama nimeanza kukua mature.
Mimi sitaki kucheka.
Guys, unajua nimesikiza venye watu wanaongea juu ya hiyo relationship na hata wakikosana hakuna shida guys. Ile tu kitu. Yani mpaka wanasema ati very soon wanaachana, like aki TikTok ama shetani anaishi hapa. Anyway, sisi ndio shetani. Hakuna shetani mahali.
Hakuna shetani mwingine.
Sisi tu ndio shetani, hakuna shetani mahali. Aki ni kama nimekuwa macho, usidanganyi kwamba mimi nimesikiza hizo analysis, yani nilikuwa nasikia ni kama nashikwa na goosebumps. Like this guy literally knows. Kwanza nimesikia anakuwaga big gifter. Mimi sijai muona. Mimi ni gamer lakini sijai muona hata akigift anywhere. Lakini nimesikia hata anakuwaga gifter but ako very private.
Anaitwa nani? Ni nani? Anaitwa nani?
Thank you. Anaitwa nani? Comment section hebu mwambie. Guys, that guy looks normal. Mimi sijaona any ogomba. Guys, sijaona. Na kama hajawapendeza basi leteni when we compare.
Ongoma.
Mara pua, kwani alijizaa?
Ernest Ongoma.
Ati pua yake ndio hii. Alijizaa guys.
No, kwani watu wanataka akae aje?
Ani walipost globe.
Kwani anafaa kukaa aje?
Lakini being an analyst kwa hii TikTok ni kazi ngumu. Cause inafanya tu pay attention sasa venye nyinyi mnakaa. Kwanza ile pua sitaki kutaja mtu, ile pua inafanana ni copy paste ya pua ya mwingine hapa alikuwa anapiga kelele pia. Exact. Zile pua flat, zile ziko blunt.
Ati blunt.
Unajua kuna pua sharp na kuna
Babe, pia wewe umeanza kukosoa Mungu.
jamani, wamechambua mwanaume mpaka sijasema ni no, like kama nakaa funny pua, pia nimeona wenye wanamchamba wanakaa na pua funny.
Alafu unajua, wacha nikwambie kitu inakwanga, wacha nikwambie kitu inakwanga funny na watu. Wewe unachambua mtu wa mtu, leta wako useme aje, wangu ndio huyu, wake ndio huyu, wake anakaa hivi, wangu anakaa hivi.
Ehe, hebu ona venye chaguo langu ni poa.
Wacha kuchambua mtu na wewe hata mwenyewe hujaleta mtu wako. So that we compare and contrast.
Nakwambia mpaka Mikeba ananiambia nikunywe maji, niache kukaa crocodile guys. Mikeba hata hizi kaa hivi kwa kamera guys.
Ah,
Haizi kaa hivi, she cannot even with 1,000 filters she can't.
babe, tumetoka hapa, hebu turudi kwa analyzers. Maji utakunywa ukitaka.
Nimekumbuka hapo kwa kuchamba jamani, imagine sudo inanichamba.
Maji utakunywa ukitaka, si saa zile anakuambia. So nikuulizaje? Ndio nasema wenye wanachamba mzee wa wenyewe walete mzee wao na wa yule, waanze kutoa makosa ya mapua ya huyu, wakitoa ya yule, because
Exactly.
like wewe una troll mtu na wewe mwenyewe hata labda number one hauna huyo bwana, Hauna hata mtu, hauna boyfriend, you have nothing and you're busy talking about somebody's relationship.
Oh, kwani wako na Imagine Bintu anasema ati amemaliza miaka 2 hajaitombwa.
Lakini inakuanga bitterness. Unajua nimekuja babe, unajua nimekuja kurealize inakuanga tu bitterness.
Ni bitterness, anasema amemaliza miaka 2 hajaitombwa juu hajaona mtu mwenye anaweza patia. Yani mpaka nashindwa because this is someone literally akipatana na huyu mwanaume hata mwanaume amwapproach atampea kuma, amwambie kula.
Yes, of course. If somebody says that, it's possible. Yes. Mm-hmm.
2 years guys, kuna binadamu anakaa 2 years hajaitombwa.
Mm.
Guy, physical appear, it must be very hard to be an analyst kwa hii platform.
Yeah, it's very hard.
Very hard because yani unaamka asubuhi unafanya nini?
Like,
Ati naenda TikTok kuanalyze maisha ya watu. People barely know about, don't care about you. Nani ana analyze maisha yako? Who is analyzing your own life?
babe, I keep telling people tumepita ile time tulikuanga tunaangalia hadi makucha ya mtu, ati mtu kama hana makucha mzuri, you are not even dating them.
Thank you, Bintu.
Ile zile enzi za tall, tall, dark and handsome tulipata hakuna mali zinatupeleka.
Ndio nakwambia nimekuwa mature. Mimi nimekuwa mature for real. Nimezeeka. Wapi? Ma heartbreak tupu.
Eh? Exactly. Mm? So right now people are focused on getting peace, vile mna relate na mtu, heshima na mtu and all that. Watu hawana time ya kuangalia sura za watu.
And peace is very good.
Nobody has time.
For real, peace is very good.
Mm? Nobody has time to just start looking.
Peace is very good.
Nakwambia kitambo tulikuwa tunachambua mpaka makucha. We needed to look how you are. Kama makucha yako ni mbaya, mi sikudate. Mm? Kama hauna beard, beard gang, tulikuwa ma beard gang, man.
Mabia.
Tulikuwa na choices because we had time.
Sahii watu wamekuwa kama nani, kama Cindy, unachukua tu mtu yeyote.
Mm? Little did we know that
Imagine zooming someone his nose ni kama alijizaa.
Little did we know that all we needed was peace, love, and respect. We didn't know all those things.
Exactly.
Huh? We were going for physical looks.
Exactly. Kwanza peace.
Hmm?
Peace.
Hatukujua unataka mwanaume anakupatia amani, hautaki mambo mingi, mtu anakuappreciate, anakurespect.
Peace is everything.
We didn't know all those things. Hmm?
Watu wangapi wako na pua poa wenye wako kaburini saa hii? Ati hebu ona hiyo pua.
Hmm?
Si aishi hawa. Aki.
Hmm?
Guy.
Ai, hizo mambo za sura hata tukiwa ma 20s huko nazo, hizo tulikuwa nazo. We had all the time. We had all the time. Mm? Anyway, maybe what I can say is as long as Rachel is happy, as long as Rachel is happy, she's at peace.
We are, yeah, tuko 40 saa hii, we want peace.
And you keep asking me why do I ignore people? Because I do things that make me happy. If you want to say something about what makes me happy, it's up to you. Mi nitaku ignore because you are not gonna get me my happiness. I'm gonna get happiness for myself.
Aki si ulimuignore.
Hmm?
Si ulimuignore. Aya, hiyo ndio kitu yenye nimeshindwa kufanya.
Hmm?
Yani, listening to someone lie na kujigonga kifua about something she can never do, and if she can do, basi nimekuambia fanya.
Yeah. Mm.
Fanya. Na nyinyi mkimwona amenyamaza, mkumbushe, muulize ulienda kwa lawyer, ile barua uliambiwa uende kwa lawyer.
Mtu mpaka yani si hata kai. Ni kwa sababu alijua akienda aseme ni mimi angepata response yangu kutoka kwa lawyer. Angeenda tu aseme tu yani Maggie versus maybe sijui nimeleta hiyo hiyo box yake hapa TikTok. Ile cube nilileta siku ingine. Aenda aseme ni ndio hiyo. Eh? Ile iliandikwa hapa.
Hebu wachana Na hao watu.
Aseme ni JB. Obviously alikuwa apate barua back. Aulizwe kama kuna mahali nimenini, nimeshikilia hivi nasema ndio hii.
Wachana na hizo vitu babe. Wacha kupea watu nini attention. Unaanza and you know people, wewe focus on you.
Unajua aliona Nina alipita pale guys, hebu unajua venye hii story ilianza? Nina alipita pale akaanza kumtusi, anamwambia enda upige kuma brush.
No. Ah, alipita wapi?
Alitusi Nina alianguka huko, kumbe Nina atamfollow. Yeye ndiye anafollow Nina. Eh? Alimvamia na matusi. Na sasa hiyo ni kama nimeangusha live huko, hata ni mimi nilifanya atusiwe. Niliangusha live akaanguka pale, nadhani alikuwa amelala. Akatusiwa. Sasa recordings ndio tulikuja kusikia kesho yake. Alimtusi proper. For no reason. Nina amefanyia nini? Juu Nina ana hang out na mimi.
But hata wewe umemfanyia nini? What did you do to her?
Nothing.
Thank you.
Nothing.
So just ignore her.
The last message nilimwambiaga kama nilikukwaza pole, but this is my truth.
Don't give her attention.
Me, I never talk with Beauty, na Beauty never gossiped you kwangu. The only thing I can't do is to disclose my source, the source of the person who brought story ya ulikuna ni nywele zimechakana viatu chafu. Hiyo tu nikamwambia that one I cannot. Eh?
Hey.
Eh?
Ati viatu chafu.
Hivyo akaniambia, ah, mi by the way mimi ni don't care. Na kusema ukweli Beauty hakukosea. Nilikuwa nywele nayo ilikuwa inakaa vibaya, viatu nazo zilikuwa zinakaa chafu juu ya sijui matope ama something like that. You know Kenya saa zingine kwanza ukienda kama weather ni mbaya. So akakubali na hiyo story ikaisha, na tukakuwa tunachili na yeye. Siku ile alitaka kujiondoa, alitumia ile story ya Beauty kujifanya victim. Akajiondoa alafu akajifanya victim, akaanza kunifungulia live kunini akihang out na Kapunye mwenye alikuwa anachukia. Sahi they are together because they have one thing in common, kuibia watu through vitu kama charity charity hivi, hakuna kitu ingine. Ati mara machide Mchukua huyo mtoto mkubwa hapo.
Hebu wachana na hao watu, focus.
Hi blessed. Shakes mambo. Thank you so much. Thank you dear. Thank you. Chukua huyo mtoto mkubwa Zubeida kwanza.
Hebu wachana na hizo vitu za ufala.
Charity begins at home. Leave me alone. Leave me the fuck alone. If you are going to court, nimekuambia go to the lawyer. Eh? Enda kwa lawyer venye umeadvisiwa.
Wachana na hizo vitu babe.
Kama we ni mwanamke ungetaka tu nikujue wewe ndio umetuma, haungejificha, haungepigia makarau ati anonymous. No, huwezi jita anonymous na we ni konki na unadanganya maduanzi hapo. Haya ndio hiyo barua basi nimetranslate, uko na kenye niliambiwa, and this is the only letter mimi nilipata. Hiyo ya investigation sijui hata ni nini uliripoti. Mbwa wewe, takataka. Hata unaweza ua mtu wewe. Kuna roho chafu. Ana roho chafu sana. Bu, acha nifanye biashara yangu. Acha nifanye biashara yangu. Tamkanyaga baadaye. Where you talking? Who insulted Nina? Oh, si niyo mikebe chafu alitusi Nina vibaya sana. Na kushinda akidanganya ati D Cruz alipiga mali anaokotaga condoms kazi. Ati alipiga hapo. Eh? Ati akamshtaki ati kwa nini? Unajua she has to drag me because anajua mimi sijui kulenga, nitamjibu. So that she can get the relevance she's looking for. Okay, I've given you today basi najua utalala na viatu takataka wewe. I hope leo utalala. I'm Arua nadhani hata ako hapa kwangu, lakini naona Githaiga ako on. Kina Emashiri waliniita kitambo. Guys, wacha ni nini for 2 hours alafu ni nini nimkanyage nikienda kulala. Kwanza Swala hajajua mtoto wake ametusiwa leo, lakini ona akitusiwa nasikiaga mi mwenyewe hata nimkanyage vizuri. Mwanamke hajaingia kwa delivery room anashindaga ameweka mtoto wa mtu kwa mdomo. Wewe unajua tunaonanga kifo na macho. Wewe unajua unafikiria ni kama hizo madawa za diabetes unameza. Tunaonanga kifo na macho. Unafikiria uamki? What do you know about mtoto unashinda umetusi mtoto wa Swale? Bicruz niko na clip hii ya Swale sija record. Lakini najua iko mali amemweka big screen. Mtoto wa Swale yuko TikTok. Unapambana na Swale, unamtusi vile ako na tumbo kubwa na kila kitu. Unaachana na Baby Aziz. Eh? Dicruz niko na hiyo yenye anasema atapea mtoto wa mtu maunga kwa Bahnhof, kwa train station. Na mwingine akufe kansa. Niko nazo. Guys, niko nazo. Those are the clips I have, the recordings I have. Ukiona anaendelea kukudrag na stori za uongo na unataka kumtumia, do it. Juu mimi sina time yake. Takataka. Na mimi naomba Mungu aniondolee roho ya kustaki wa Kenya Ulaya. Hiyo tu ndio, yani sina huo muda. Like unastaki mtu ndio nini ikwe? Eh? Ni kama huyo mtu like what do they benefit? Sielewi. Na ni wa Ujerumani ndio wamezidi. Chatterbox, thank you. Tausi mambo. Wa huku ndio wamezidi. Hawa wa Ujerumani ni nini wa huku guys? Ni nini wa huku? US wako na Kapunye. US nao wako na Kapunye. Kapunye ndiye angefaa kuko Ujerumani si? Imagine Kapunye angekuwa Ujerumani si angekuwa ameshtaki kila siku. Nimeona pia anashtaki sijui ndoa ya nani. Sijui ni ya makaratasi. Guys, kwa nini hao watu wako invested kwa ndoa za watu? Mtu kama alinini na makaratasi, hizo vitu zinatendekaga. Personally, I know someone mwenye alikaga na mzungu akamlipa $20,000, wakakaa na yeye, kila mtu ako na chali yake, wakakaa na yeye, after some time akapewa papers. Mkisii kwanza. People do that, I think. Ni ndoa ya mtaratara ndio imemulikwa na nani ama anataka bwana ya mtaratara. Unajua Kapunye naye anatakaga, si anasemanga anatakaga wa baba wakubwa. Eh? Unakuja kubragi ati unastaki mtu ati ndoa yake ni ya sijui nini. Ni fake. Guy. Kapunye, wewe ndio unafaa kukuja Ujerumani. Tabia zako ni za Wakenya Ujerumani, si wa US. Wa US wako busy working. Ukiwa con, nipatie na napewa check Friday. Nipatie 300 ui, twin wangu mmoja ageuki. Sahii hata kutombwa hujaitombwa. Ati unasema twin ageuki kwa tumbo. Ukikon wanawake vulnerable. Ukikon watu vulnerable hapa kwa TikTok. Kuna time wale watu wenye ni wanyonge ndio target yako. Ndio uende kwanza una make sure umeokota siri zao ndio unawaanza. That is how you operate. Hivyo ndivyo una operate. Eh? Tena historia nini sina muuma. Guys, acheni ni nini Emashiri wanichukue next. Bu. Babes. Wacha
Babe, unatakaje?
Niache ku waste time na huyo mkundu ni focus.
Eh, unataka kucheza?
Eh, wamebakisha 2 minutes acha.
Okay, acha come back nicheze. That's okay.
Eh, nichukue next bu, nichukue next. Nakuona nawaona.
Aya, wacha nishuke babe.
Okay, my love. Take care.
I'll see you later. I love you. Napeleka madhe mahali, wacha nitakuona baadaye.
Ah, msalimie.
Mam, salimia rafiki yangu.
Hi, habari.
Hi mami, uko poa?
Hi, how are you doing?
I'm fine, thank you.
Tuko
Sawa,
Kabla umwache.
Ako hapa to stay round here, hakuna mahali anaenda.
Hakuna.
Amenizoea sana.
Ataenda kwake.
Aya. Okay, my love.
Haya, bye.
Okay, toodles.
Okay, bye. Yeah, toodles. We anaongea kama Kemisi ndio? Yeah. Mama ya nani alikuwaga teacher. Teachers are usually very sharp, very, very sharp, very sharp. Very sharp.
Hapo huyo nyamaza wewe. Ah, ah.
Nzuri na bona sinyonywi kuma at my age.
We,
No, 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 Nyakwar, nyamaza tafadhali.
Na sisi hatunyonyangi hiyo yako yenye imepakwa mkorogo
we.
Umewahi kunyonya mama wewe unaniongelesha nini na ulikuwa
Michael Jackson. Huwezi kunyonya
Thank you, Bula.
bibi ya wenyewe ukanyonya Dubai
hiyo yako mzee yenye
Bubu.
takataka hii.
ni ya Michael Jackson imepakwa kala.
Si ulinyonya mama mzee takataka hii manywele naanza kwa kipara ndio kwa maana ulijioa.
Hatuwezi kunyonya mzee yenye imepakwa kala.
Si ulikuwa unaiba mabibi za watu unaenda kudinya Dubai.
Kudikala hatuwezi kula hiyo.
Umewahi nyonya manyanya wazee takataka hii.
Hatunyonyangi yenye imepakwa mkorogo. Hakuna siku tutanyonya mkorogo.
Wewe unaona hivyo?
Kudikala.
Hey, hawaki hawa wawili.
Yeah, thank you. Thank you guys. Thank you. Twende nalo. Twende nalo guys. Mtu sijui kama tunaweza snipe. Guys, anyone who can snipe for us? Oh my God, she. Hebu press na ujaribu.
Huyu mama amenirudi anashinda akinisumbua.
Press ujaribu. Press ujaribu wadau. Press ujaribu.
The next time nita address hii takataka ni kama nimepata barua.
Oh my God, it worked. It's working, guys. Hiyo Ems,
Nikingoja lawyer wangu amjibu, hiyo ndio time nita mention tena.
thank you so much.
Sipendi post accusations, wacha
Thank
Leo na the next time ni kama na kama sijapata, kama sipati forever anitoe
nikupee chance za kukaa hapa. Sipendi post.
guys, thank you so much.
kwa mdomo.
Yani sasa nashinda tu.
Yeah.
Sipendi mimi kimbele mbele, nitakupiga mute ya mkundu ukae hapo ukiniona na wewe.
Please, God bless you guys so much. Thank you guys.
Hakuna mtu ni target kama ya Mashia. Hata dai inafaa kuwa ya Lady J, lakini yeye anakuwa number one kunitusi.
Owner number one.
Na nikianza kumtusi, unaona kama ni uchokozi.
Again. Guys, thank you so much. Let me thank you.
Si unaona?
Mimi chukueni tuchukue JP.
Let me thank you so much.
Chukueni tuchukue kiparangoto.
Na umeniambia aje, usifanye hivyo venye tumeongea ama ni kama saa 6 hivi.
Naendea, acha nimalize, acha tumalizane kwanza kucheza alafu tuende. Si tutakaa, si tumeamua aje kukaa.
Lady J umeamua
Sisi hatukuagi wajinga wabaya hivyo tu ati tunaondoka. Kwani Lady Jacqueline ananuka mafi?
Hi Lady J na Nyakwar.
Nilianza kucheza na Lady Jacqueline kitambo. Hata jana ndio nilicheza na yeye.
Namuondokea juu ya nini? Kwani si binadamu? Kasia, watu hawezi ongeleshana. Besti ndaendea baadaye, acha kwanza tucheza cheze. Hi boo JB.
Hey bubu, mambo.
Ngoja na wewe uko na njaa sana hata hatujasalimiana. Unaingia saa hii ndio unatuma game. Una njaa uko njaa.
Jamani, nimetumiwa match nika accept, sijatuma ni Nyakwar ama ni Lady J?
Uko na njaa msichana ndio umeingia saa hii.
JB sasa chukua match. JB chukua match.
Poa sana.
Please, chukua match.
I think ni Lady J ametuma.
Salimiane.
Yeah, chukua too much.
Hey, hawa.
Yeah. Guys, accept match, guys.
JB salimia huu mama mkorogo.
Accept match.
Salimia leo I'm chilling
Thank you so much.
Nimesikia venye mnakanyagana.
Leo I'm chilling with Fanta Black Currant.
Ama anakutaka.
Guys, gifters, I don't know what this is about.
Ona Nyakwar anakutaka.
Sielewi. Emma Shir, what's going on? Kwa nini hamchukui match?
Where? Wewe chukua maji.
Jamani.
Mungu ngoja kiasi.
I don't know what Kenya ina happened. I don't understand.
Hata mimi naendea.
Guys, thank you.
Guys, times two.
Unaendea nini?
Nataka kumwaga hii chai na nichukue nini? Imeharibika.
Times two.
Guys, tap tap for me kindly.
Guys, times two, wadau.
Times to everything. Times two on the speed, guys.
Avi, thank
Times two on the speed.
you. Thank you so much. Thank you for fighting for me. Akim Safi, I'm so grateful. Thank you so much.
Guys, times two on the speed. Kuna rules.
Thank you, She. Thank you, Yami.
Lady J, kuna rules.
Thank you guys so much. No, ile ya 2K ndio dare, 1K ni kunyamaza.
LJ.
Yeah.
Ah, okay. So no more.
1K ni kunyamaza, 2K ni dare.
Okay.
Yeah.
Okay.
Guys, times two. First gift. Thank you, Paul.
Kwani wameenda wapi?
Thank you so much.
Wote.
Thank you guys. Thank you so much. Twende nalo, guys.
Guys, tap tap for me please.
Twende nalo.
We are so
Usione mtu tu amefungua mdomo kwa hii TikTok kwa mdharau ukamchukulia hivi hivi yani. Maisha yangu mimi sio TikTok. Nina maisha mengine tofauti na haya. Wewe unaniambia Eko toka hapa ondoka. Thank you. Toka. Nina maisha mengine tofauti. I wish watu wangenijua. Hiyo tu, na hicho Mungu alininyima. Oh, nyasi. Nyasi yako. Thank Thank you, Duchess. Thank you, thank you, thank you so much. Barikiwa sana, asante. Kuna echo. Echo. Hakuna echo sasa. Hakuna echo sasa. Hopefully hakuna echo. Hakuna echo. Nimetoka Instagram. Akaunti kubwa ilienda. Iende wapi? Munaota. Level 32. Anyway, anyhow. Thank you, Nyasiaya. God bless you. Hata baji yangu sijabadilisha. Sina. Guys, Tapuru, nataka kuongea haraka sana then nitoke hapa. In seconds nitoke niende kwa wenyewe huko. Ya sio vizuri. Muda wenzako wana celebrate na ni marafiki zako afu wewe umefungwa live yani. Sio poa. Sio vizuri. Mimi ndivyo na respect friendship. Sipendi kuwa against na mtu yote ambaye ni rafiki yangu yani, sio poa. Anyway, mumeamuaje? Na wauliza nyi majirani mliopo hapa, mumeamuaje? Lopei. Thank you so much. God bless you. Asante sana. Haya, nataka kuongea na mizimu, na hiyo mizimu sijui ni ya wapi, inatoka wapi, na najua wengi mnataka sijui mnaulizia kitu gani, but nataka kuanzia hapa before niongee kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu, then focus na mambo mengine. Ewe mizimu, Kwani mbona simuoni huyu? Haya, kutokana na yote ambayo nimesikia huko nje, majirani, watu wangu wa karibu, familia yangu mliopo hapa, habari zenu, habari za kushinda. Nisiwapotezee time, nisiwapotezee muda kwa kile ambacho kinaendelea. Meanwhile, nimesikia huko kuna mahali nimetusiwa mimi, watoto wangu, familia yangu, but niwakumbushe kwamba majirani, hakuna mtu ambaye ana picha za watoto wangu, ni mtu mmoja peke yake. Naye hana sababu simu yake ilipotea ambayo ilikuwa ni Chinedu, na watoto wangu ni warembo sana sana, mashallah. Ya mimi sifugi mashoga ndani ya nyumbani kwangu, nafuga watoto wazuri wa kiume na wa kike ambao wamejitambua na wamesoma. Kitu kingine nimesikia wazazi wangu, nikasikia namna kwamba BK ni muuaji, ameua wake zake, au ni mke wa sita na wa saba. Yote mliosikia ni ukweli kabisa. Mi ni muuaji, ni tapeli, jambazi. Nikikushika naondoka mpaka na nyege zako. Makofi kwao tafadhali. Ni kweli. Yeah. Na yote ambayo mengine pia umesikia kwamba BK hana meno, hana miguu, hana mapua. Ni ukweli kabisa, mnayemwona hapa ni mzimu, sina akili timamu na sijasoma kama walivyosema. Pigeni makofi tafadhali, ni ukweli kabisa.
Industry, getting engaged, involved in industry, starting factories, manufacturing, producing, selling. That is something I like. Even me, I desire one day to have kampuni yenye niko tu magari ziko hapo, kokoto zinamwagwa, oh, 100 tons, oh, Homa Bay County nataka ton ngapi? 40,000 tons, and I'm there busy, working out how I can produce all this tonnage. I love the idea of that. I love it. And that is why when I saw that mafuta and I was asked if I could sell it, I said, why not? I loved the idea and I still love the idea. So hiyo mafuta bado nitaiuza. Nitaiuza everywhere. And by the way, Judge niliona kwa blogs akiwa amesema yeye ni brand ambassador wa Soru Gold. The other brand ambassador is actually Lady Jacqueline. Sawa, sisi sasa ndio ma brand ambassador wa Soru Gold. Pure sunflower, organic sunflower oil. Sawa, sisi ndio ma brand ambassador. We are going to sell that oil all across this TikTok. Okay? Thank you very much, guys. Hapa kuna kiosk ya Soru Gold.
Hatujaandikwa, hatujakuwa appointed. Me personally nimejiappoint guys ya nguvu.
Na hatulipwi, tunauza tu mafuta, hatulipwi.
Hatulipwi.
Sawa,
Yaani nakwambia mimi nimeingia kilazima lazima mpaka wafungue mpaka wafungue platform waseme hatukutaki.
si ndio?
But mimi niko hapo by force.
Hapo sasa.
Yaani I'm a brand ambassador guys. I will make this one very clear guys.
Yes.
Sijaappointiwa na mtu yoyote. Sijaappointiwa na mtu yoyote. Na silipwi na hawajui kama mimi ni brand ambassador, lakini nimeingia kinoma noma.
Yeah.
Yaani kia lazima.
Kabisa.
Na wanaweza, they can take me to court if they want, but I'm gonna be a brand ambassador of that Saru oil.
Yeah. Thank you.
I'm telling you, I'm not.
Thank you.
Yeah.
Soru Gold, we are Soru Gold.
Yani cha nguvu. I'm telling you.
Yes. Yeah, we at least now,
Cha lazima, cha lazima. Na alafu ngoja.
judge, people are talking about Soru Gold all across TikTok.
Come this Saturday, Lady Jacqueline. Come this Saturday.
Yes.
Nakwambia mpaka hiyo NOH itanifukuza huko because nitakuwa nimevaa kiatu imeandikwa I swear to God who made me. You don't know mimi ni cheese guys. Nitakuwa na kofia imeandikwa Soru oil sunflower, t-shirt na kiatu. Mimi if I want to go far guys. Na sitaki chochote. Yaani mimi nitakuwa nimevaa Saturday. Si utakuwa hapa?
Yes.
Yaani ndio hiyo siku
Tutauza Soro Gold.
mtajua
Tutauza Soru Gold. We want to make this a household product.
ndio
Kabisa.
Yenye mafuta yako inaisha, unaoda.
nakwambiaje hiyo siku ndio mtajua mimi
Maisha, mafuta yako inaisha, unaoda. That is all.
Saturday ndo mtajua mimi ni chizi fresh.
Huh?
Yaani I don't care. Nitakuwa nimevaa t-shirt imeandikwa Soru Gold. Yaani naifanya fanya kivyangu vyangu na siuzi t-shirt wala chochote.
Yeah.
Yaani nitakuwa navaa mimi mwenyewe.
Thank you.
Saturday nitapanda hapo kina Nyaginya Lego. Nikiwa nimevaa nifungua kamera.
Yes.
Nakwambia na nitoe nguo has nothing to do. Nataka kuonesha watu hiyo mafuta vile naenda. I swear to God on me. Ngoja Saturday. Thank you. Endelea chukua microphone.
Yes, thank you so much, Judge. Thank you. So, guys, so we are just, for us, we just like good things. Miss Sandy, really nice to see you. Unajua wanga nikiona, my babies from like few years ago, I'm happy. Team Lady J Origi. So anyway, guys, listen. Sisi, we love good things. That is just us. Mimi na Judge, tuna vibingi hapo sana. We like progress. Yeah? And anything involving community, tunapenda. Imagine how many people will get jobs because of this product. And imagine somebody coming up with an idea of pressing sunflower oil. Isn't that incredible? And then suddenly they have pressed it, they've branded it, they've done all the KEBS, all the whatever zenye wanafanya na serikali. Sasa tena wanaiweka kwa market. That is genius. Maybe that is the kind of akili I want to surround myself with. Okay? Maybe I love, and then, yeah.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, for the next 4 weeks from this week,
Yeah.
every week, hapa hapa, for the next 4 weeks, every week, I'll be giving away 20 liters kwa hii platform yako, kina Jaboma, kina Nyaginya Lego, wajue wasikie.
Tuuze mafuta. Eh.
Every week from this week 20 liters itakuwa hapa courtesy of the brand ambassador. Si ya bure, itakuwa nainunua, utakuwa unapandisha au watu wa huko, tunanunua every week 20 liters hapa hapa from this week.
Hapo sasa, Judge. Hapo sasa. Thank you. Thank you. Liters. Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much, Judge.
Yaani nakwambia hii mafuta tunauza cha power cha lazima.
And
Thank you.
hapo sasa, hapo sasa.
Thank you very important.
And 2 days ago, Judge alinunulia watu 50 liters.
Kwa kipindi mama.
So guys, Nivo, as we are just here to make a difference, that is what we do. Judge is that hiyo ndio venye yuko huyu jamaa, that's the way he is.
Ongeza ingine, tumeongeza ingine, tumeongeza ingine, tumeongeza ingine 30 liters za leo pale kwa Jaboma tumeongeza inaenda kwa orphanage. Thank you. Makofi kwa High Court guys.
Excellent.
Kwa High Court, hiyo ni High Court.
Thank you so much. Oh, thank you, Judge.
Yaani hapa tunaenda nalo.
Hi, Judge. Thank you so much.
Ai, tunaenda nalo.
Guys, us, we just like good things. Give us something to do. This platform, you can do so much with it. Whatever you like, you can do with this platform. Waelewa? Hii ni TikTok. TikTok unaweza fanya anything. You can launch a product. You can change people's lives. Unaweza, yani, imagine sasa we've got a product that people have worked hard and put in the market. Kwa nini tusiuze? Judge, thank you so much. Guys, nimemaliza hapo. Unless someone has something else to say. Mimi sina mengi. Again, I have nothing to do with Team NOH and J. They are merely friends, and all we are doing is working in collaboration, selling a product, okay? And also making sure that Kenyans can access this quality product. Okay, so they are benefiting their people. We are also benefiting Kenyans by making sure the product is out there in your kitchens. Wadau. Nothing else. Okay, I don't want to take there. These are successful people. NOH ni watu wako na maakili zao. Sasa mimi Lady J naenda kuwaokota niwapeleke wapi? Kwani ni maduanzi aje?
Wadau, ni madwanzi aje ati sasa wameni replace na Lady J? No. Nobody has replaced anybody. Sawa. Thank you.
Nimewaambia nimewaambia hivi,
Na kitu chengine J,
Yeah.
nimeambia NOH, nimeambia NOH. Mimi mwenyewe ni mtu wa chai. Secondly, hamjaniandika kazi ya brand ambassador, mnaweza nifungulia mashtaka anytime, lakini mimi ni brand ambassador cha nguvu, unaelewa?
Yeah. Yes.
Mimi brand ambassador yani cha lazima.
Ah, kuna shida judge.
Mahali popote napata mahali popote napata mafuta ya Soru inauzwa.
Ah, thank you so much.
Yaani mimi nitakuwa niko mtaani nataka inunuliwe.
Yeah.
Like now guys, sitaki kuharibu kipindi cha Lady Jacqueline, lakini nasikia kama upepo wa Mungu unaniambia ninunulie watu mafuta saa hizi.
Yeah.
Can I get somebody? Can I get somebody right now, guys? Ooh.
Jaji, are you okay?
wewe
Jaji, are you normal?
Yes, can I get somebody right now?
Tumeshanunua mafuta ya wajaji. Nunua kesho. Yawa.
Yaani nasikia uwepo wa mafuta ya Soru imenishika.
Kesho tutamalizia jaji pesa. Juzi ndiye amenunua lita 50. Juzi amenunua lita 50.
Tununue kesho ama? Tununue kesho.
Yawa. Kesho jaji, please.
Tununue kesho. Okay, thank you mami.
Kesho ama Sunday,
kesho baba watoto tanunua kesho.
Sawa, thank you.
weekend.
Sawa.
Weekend tu ununue tena.
Okay, sawa.
Mimi pia nitaongeza, ukinunua 20 mimi pia nitaongeza 20.
Sawa.
Sawa?
Thank you. Twende nalo. Thank you.
Ni bless nayo watu.
Aya, LJ,
Guys, tunawanunulia mafuta msijali. Yeah.
LJ, this is Amazon.
Yes, my love. Chukua mic.
So Lady J, nimekuwa Jaboma alifungua live 2 hours ago.
Yes.
And I think I was, of course, I was looking for you and you are not live.
Yeah.
And Jaboma had just opened his live.
Asukwa. Yeah.
Now, I was among the top 10.
Yeah.
Lucky enough, reading the mood. Of course, I knew when you type Soru, and then, of course, you are in. So I was the first person I typed Soru.
Mm-hmm.
Of course, like that is the only thing I can associate Jaboma with. So when I entered the live, I typed Soru to the world, and Jaboma requested that I should be upped.
Absolutely. Mm-hmm. Sorrow. Mm-hmm. Oh, wow.
It took almost 20 minutes.
Wow. Mm-hmm.
Nobody did. He requested, please up Amazon for the comment that she has just made.
Mm-hmm. Just put, yeah.
Imagine nobody.
Mm-hmm.
Wakaniambia niko private, nikaenda nikajitoa private because I wanted to just market the product and say that I am Amazon and I bought this oil for Ndhiwa Jamaa School.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Until now, that is now I realized kumbe kwa hii mtandao kuna cartels.
Jamaa Community School. Yeah.
There are just people who will just be behind the knee working to, yeah, they did until now.
I could, yeah. They stop you from getting up there. Yes. Yeah.
So in case you talk to Jaboma, just let him know that, yeah.
Yeah. Sawa, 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 sawa.
Yeah, thank you.
Mhm. Thank you for that. Thank you. Thank you, Amazon. Thank you. There are people who actually, I don't know if Sunny B is here, but there are
Okay.
Amazon hapo juu.
people who actually,
Uliniona hapo juu. Unaona ukipanda mahali nikipanda.
Nilikuona, alafu nilikuona, nilikuona,
yeah,
Ukiona mahali nikipanda niko na sauti.
nilikuona.
Mimi naweza sema hiyo kipindi isimamishwe kwanza upande.
Imagine Ralph, nilikuona. It was that time I was the only person mwenye niliingia na nikaongea juu ya Soru and nani was very
But guest, aya, ngoja kwambie hizo guest za kwa pale kwa Jaboma guys.
yeah.
Not unless upandishwe hapo inakuwaga imejaa watu 1000 because wanajua pale wanaenda kubariki watu.
Mm-hmm.
So usichukulie nini.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, I know. Thank you. Yeah.
I understand. I understand. But thank you so much. Thank you, Amazon, even for writing that. That's incredible. Yeah. So ni kama tumechukua product. It's like we have actually taken the product, all of us as a family.
And later
We are all brand ambassadors.
and later I wrote, Lady J, and later I wrote, anyway, I'm here as a sponsor.
Yeah.
I bought 10 liters for Jamaa Community School Ndhiwa. And then somebody laughed.
Mhm.
Akasema, oh, look at this now. They are parading their lies. I said, oh, no problem.
Oh, imagine wanaona ni kama ni uongo. Guys, sikizeni.
Eh, ni uongo. Yeah.
Sikizeni, listen. Listen, listen to this, guys. Okay, so we had 203 liters bought 2 days ago, and Amazon bought 10 liters for Jamaa Community Schools. Owino C, the engineer, bought I think 5 liters, if I'm not wrong. And also someone else bought more from Jamaa for Jamaa Community Schools. I think Success also bought us 3 liters. Yeah, Success bought us 3 liters. Owino C bought us 5 liters. Amazon bought us 10 liters.
Sio uongo guys, people bought a lot of cooking oil for people. Malkia alinunuliwa 5 liters. Malkia, nani alikununulia 5 liters? Yeah, Princess. Ilikuwa Princess.
Yeah, si Princess pia alikununulia wewe 5 liters. Alinunua 10.
Alinunulia hata mimi 5 liters.
Yes.
Hapana, si alinunulia nani? YTK. Ama nani alinunulia
Awatike alinunuliwa na mtu mwingine. Princess alikununulia wewe na mimi.
Oh, Na wewe. Okay, so I need to figure out because hiyo yangu sioni hapa kwa list. Na sitaki kuilose. Okay, nitaangalia vizuri. Yeah, Princess 5 liters. Hapana, hakuninunulia mimi, alinunua ya kugift watu. Waelewa? Iko hii side ingine. Sawa, hakuninunulia mimi.
Okay.
Sasa hapa kwa donations, Lily alinunua saba, Sue wa NOH alipatia worth 2000, alipeana 2000 bob, which is around 5 liters. It's 2005 liters, si ndio? Alafu Bella akatupa 1 liter, Ngoma akatupa 13 liters, Mother 4 liters, Princess 5 liters, Dollar Bills 5 liters, Judge Muli 50 liters, Carlston 5 liters, Miss Love Life 6 liters, King Noni 16 liters for CP moms. Imagine all those were paid for by the public. Imagine, those are just donations. So nivo guys, so people bought this oil for real and indeed Amazon pia alinunua. Mkimwona akitype msidhani ni uongo. They did, they bought the oil for people. Yeah. Anyway, it seems as though we are all Soru Gold family. Ni hivyo, Soru now is our business 100%. Mtu aseme chochote, anyone who wants to talk, chukueni mic. Nyakwar Toto, are you here? Nyakwar Toto upo?
Underweight. Jabilo, wewe unafaa unachukua underweight. Like age 24 kurudi chini. Hizo ndio rika zako. Rachel Saindi amepata mtu wake. Ukiangalia sura ya yule mwanaume na sura ya Rachel zinaendana. Jabilo alikuwa mdogo. Jabilo anataka underage kama huyu Wong. Wong, yani wasichana kama Wong, hizo ndio rika yako ama nadanganya? Like, yeah. Rachel alikuwa ameshinda Jabilo na akili. Bansi pia mapenzi na muua. Love is killing people in this app. Mimi love yangu nitaficha yawa. Love inaua. Love inaua Bansi, Rachel, mapenzi. Mapenzi. Ando mapenzi nao imesa nipiga character development. Yenye sahi ni chodre. Ni chodre. Biro to kiluonga kata party kata achiel. Imodho amodha kong'o tidok UK. Si ndio uko sure ulificha? Hata jana, hata amesharudi. Amerudi Kisumu leo. Alikuwa ananiamsha nikilala. Nilikuwa nimelala. Baby, wake up. Omera saa 5 nimekufa. Ati mnisikii sauti? Sauti yangu imepotea. Uko sawa, okay. Anaitwa nani? Jabelo. Hi Cindy, I'll text you. Okay, Kingmaker. Bless her, bless her, bless her. Bless me with two money gano. I saw you doing box battle.
So you are that strong, oh. You are that strong. Uzuri yako huwezi ficha, si nyinyi ndio mmenifunza life. Najua wamama wako hapa kutoka Germany, very desperate. Very desperate witches. If I bring my relationship in social media, they will start. Snow has beaten their nini? Wako Germany wako ready kununua mjulusi. Alafu kuna mwingine anaitwa Emi America. The ajuza of ajuzas. Busy body. Najua nikileta tu bibi bwana nini hapa tu hivi. Emi America ni busy body. Busy body. Kesho kesho amenunua fridge. Amekomboa nyumba. Ndio hiyo bed. Sahii Emi amenifunza maneno. Harusi, vacation, ashampeleka. Sahii tena nilete bwana yangu TikTok. Ng'ou, Emi utangoja. Utangoja sana juza. Nikishapanga hao wanaume, I will go back to my first husband. Mimi si nilishaolewa. Niko na mtu jaseme huko. Unapita Maseno kidogo. Nonyuoma ga gi jaseme ndalo moko. Jaseme no nohera. Hi princess. Princess mambo, nilikuambia unichezee ukanilenga. Imagine Maglen. Pesa yake ni za mabwana eh. I mean ata sponsor hata harusi. I will sponsor that wedding. So Cindy should hear bad. Madam Jesus. Busy body. Busy body. Busy body. Leo ulikuwa na depression una dance mpaka uchi. Tuonyeshe kipochi baby. Nasikia ulikuwa una dance uchi. Tuonyeshe tu kipochi manyoa. Tuone ya Juza venye inakaa. Huyo mama ananitrollingi alafu ananitumia lawyer. Ati niende ni apologize. Mimi nao nakuanga na kichwa ngumu. Koro. TV nani osekelna. Huu bedroom nimeanza kuunda bedroom. Mnaona? I have started making my bedroom. So hii TV ni inches ngapi? 55. Haya, nimebaia mtoto wangu pia TV leo. Hii ni inches ngapi pia? 55. So nimeanza kujiunda. Hii ni inches 55. Ya chini ni 75. Sasa hapa nitaweka kiti, niweke wallpaper. Then niweke ka fridge yangu mahali pale, ka fridge ya pombe. Guys, mnajua hii TV nilibuy pesa ngapi? 80,000. Hivyo venye unaiona. Nilibuy 80K. Just guessed. Toka tuno ponge. Vitron, hii ni Vitron yawa. Hii si Vitron. Angalia. Hii si Vitron. Ile ya J ndio Vitron. Sasa unajua kwa nini nimenunua hiyo Vitron? Juu hiyo Vitron nimenunua hiyo Vitron because nilibuy hii TV. Hii TV nilibuy 80,000, ni LG. Na nilibuy China Square na mtoto wangu anaichezea sana. Atakuja kuiharibu. So nimebuyia Vitron si ni 19,000. Very cheap.
Vitu ni 19K, si pesa mingi. Hii si 32, hii ni 55. Ile ni 55, ile ni 43. Kwa simu si unaweza ona ni kidogo. Nitaanza kudance uchi. Okay, dance tu uchi. Baby, come to my bedroom. Come to my bedroom. I wanna show you something that you never see. Walor tayari. Bedroom bani kiny obed maber. Kaso mondo achak paint eh. Adwa chako paint bedroom bani maber sana. Kitambo chieng' uchope maisha madake ni. Ni koro TV na ni kende gedo ne ng'ato. Ne, kitambo chieng' moro uchope maisha madake sani. Wamama go bro yudo koseol. Be ok apar ka ng'ato nya chopo e life na. Gik moko ma unyisa sijui onyiewo ang'o onyiewo ang'o go. Life na koro an gi TV e bedroom. By the way, naweza watch tu hivi nikikaa. But nataka nini? I want some chair. Weka imbo uimbe. Nyasaye achiel rimoda ni nyathini ne dhi ketho aketha maber. Sauti, hausikii sauti. Tupe siri. Weka wewe wimbo, ongea Kiswahili. Unajua hii TV unaweza ongea nayo. Nikikwambia hii TV ni 55 inch but ni upendo. Si unaona inaandika? Si unaona inakuja? Alafu mnataka kuniambia hii TV yangu niachie JJ. Mmeona? Unaenda tu unaongea hapa. Inakuja. Si lazima ufinye remote. Siwezi achia JJ. I can't. Acheze tu na hizo za 18K. Atiweka rapodo. Yeah. Koro sani an gi TV e bedroom, ok ochuno ni nyaka dhi. Guys, mwanaume anakuja tu kwa bedroom yangu. Ona. Tangu Janabi akuje nishaleta wanaume wawili. Si sahi niko sawa. So mtu anakuja tu bedroom ananiuliza, we, wow, how much is your bed? How much is your bed? Nawambianga, ni za dunia, lakini kama bado unaishi, mbona usiishi vizuri? Utaenda huko kukufa, ukae huko kwa kaburi, unyonywe na mchwa. Kama unaishi, eh? Si hati uishi vizuri baby, mbona ujinyime? You know, ukienda kwa kaburi, ukienda tu kwa kaburi pap, hakuna mtu atakujali huko. Hata babangu ni mimi ndio namjali sahi. Nataka kucement kaburi yake. Nani ana hadi Abanji hawezi. Abanji hawezi cement kaburi ya babangu. Abanji hawezi cement kaburi ya babangu. Kwa nini? Juu yeye anajiona raha. Mimi saa hii nataka kucement kaburi ya babangu vizuri. Imagine Abanji ndiye alikuwa my father favorite. Hawezi cement kaburi ya dad. Mimi nitaicement. Hey, Brighton yawa. Brighton bichaji. Brighton ni bochaji. We. Nyamini konya gi duster. Brighton ako na madharau mingi.
Nyis Velma kanyo konya gi nini? Duster. Pi moro ka opukore. So mwanaume anakuja. Acha niwape story. Nilipatanga mwingine for the first time. Aliniambia, Cindy, hapa kwa bedroom yako naweza lala for one good month. Pi moro opukore naka. Cindy, huku kwako naweza lala for one good month. Huyo ni mwanaume wa kwanza, but alikuwa kienyeji. Lakini wasai guys, wasai nawaambia ni very mature. Acha niwaekee upendo tukipiga story. Na venye niko na nails, nani atakuwa nani?
The app to make the best of every moment. Kama the best nyama choma kusurprise the in-laws.
Najua JJ hajapenda UTV.
To keep cheering. Ama ni last minute gift mbio mbio. Download the app, order Glovo and get anything you want in minutes.
Yani ehe. Mnasikia niwaeke volume full.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.